Na wakikiuka matakwa ya chama hicho. Hii inafuatia hatua ya baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto kuonekana wakimshambulia Rais Uhuru Kenyatta, na majuzi baadhi ya wawakilishi wadi kutishia kumwondoa gavana Lee Kinyanjui.
Kama chama tumekaa chini, tumesema kutokea leo na ikome.
Mwenyekiti wa tawi la Nakuru David Manyara ameonya kuwa chama hicho kitachukua hatua.
Mtu yoyote wa Nakuru County ambaye amechaguliwa na chama ya Jubilee ajue ya kwamba kuna chama na kuna watu ambao wanaangalia chama, na sisi ni moja yao. Kwa hivyo kutokea leo Kimani Ngunjiri aambiwe ya kwamba siku ingine akijaribu kutukana president ajue president haiko na watu yake hapa na ambao wanamsupport na ambao wanaangalia mbele.
Ile miaka mzee ametusemea ya kwamba wale wako over 58 years wasiende kanisa na wale wadogo wasiende kanisa. Hata sisi tunaona ya kwamba wale wako katikati hapa ndio wameteresa kabisa, hao ndio wanatakikana wasiende kanisa, wazee na watoto waende kanisa.
Please, tunawe mikono na si lazima sanitizer. Ukiwa na kipande ya sabuni na maji, nawa mkono as much as you can. Watoto wetu tuwazuie waache kurandaranda, na mtoto akitumwa hata kama ni dukani, tafadhali mvalisheni mask na mjaribu kuwa advice on what social distance ni nini na mambo ya kujizuia na corona, kwa sababu tunajua hii kitu imekuja, it's a pandemic ambayo haina any.
Tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka Wakenya na viongozi huadhimisha siku ya Sabasaba. Hapo jana Wakenya kutoka sehemu tofauti nchini.